Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa madiwani pamoja na wataalamu ambao wameambatana katika safari hii. Awali ya yote niseme kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha kufikia siku ya leo, hasa katika jambo hili ambalo ni nyeti kabisa kwa mustakabali wa maendeleo ya Tunduma, lakini pia mustakabali wa mkoa wa Songwe kwa ujumla wake. Tunduma ni moja ya halmashauri ambayo ni ya kimkakati sana, sio tu kwa mkoa wa Songwe, lakini pia kwa taifa letu la Tanzania. Ni halmashauri ambayo iko mpakani, na huu mpaka ni mpaka ambao una shughuli nyingi pengine kuliko mipaka yote katika nchi yetu. Kwa hiyo jicho la serikali hapa Tunduma ni kubwa sana pengine kuliko maeneo mengi. Na kwa hiyo nyie madiwani ambao mmepewa dhamana ya kuongoza halmashauri hii, lazima mjitambue katika nafasi hiyo kwamba mnaongoza halmashauri ya kimkakati Tanzania. Na mkuu wa wilaya kwa kupewa dhamana ya kuongoza wilaya hii, maana yake ni kwamba unaongoza wilaya ya kimkakati sana katika taifa letu. Kwa hiyo vivyo hivyo watendaji na mkurugenzi, mnapofanya majukumu yenu, mjue kabisa kwamba mnaongoza halmashauri ambayo attention ya serikali, jicho la serikali ni kubwa sana. Mimi kama katibu tawala wa mkoa, shughuli yangu kubwa nahusika na watumishi, nahusika na ufanisi wa watumishi ndani ya mkoa. Jambo pekee, kwa sababu mimi ni mgeni, niwahakikishie kitu kimoja tu kwamba nitahakikisha utumishi katika mkoa huu wa Songwe, ambayo Tunduma ni mojawapo, unakuwa ni utumishi usio na chembe ya rushwa wala ufisadi. Kwa hiyo ni salamu zangu kwenu watendaji. Kama kuna mtendaji yoyote kwa namna yoyote rushwa ni sehemu ya maisha yake, zama zimekwisha. Lakini pia kama kuna diwani yoyote ambaye yeye rushwa ni sehemu ya kazi yake, zama hizo zimefutika. Halmashauri na mkuu wa wilaya ni sehemu mbili za serikali ambazo zinapaswa kufanya kazi kwa pamoja. Mkuu wa wilaya ni mwakilishi wa mkuu wa mkoa na mkuu wa mkoa ni mwakilishi wa rais katika mkoa mzima. Hii ni serikali kuu. Halmashauri mna miradi mingi mnayoifanya sio kwa pesa zenu, kwa pesa ya serikali kuu. Kwa sababu hiyo ni wajibu wa mkuu wa wilaya kuhakikisha kwamba utendaji wa ngazi ya halmashauri unakwenda kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa sheria, bila kupindisha chochote. Na kwa hiyo ule utaratibu wa mkurugenzi labda hataki kusikiza mkuu wa wilaya, au pengine mtendaji hataki kusikiliza dasi, au pengine mtendaji hataki kumtambua hata afisa tarafa, niwaambie kwa mujibu wa sheria hii ni mamlaka ya serikali yenye kila wajibu kwenye uendeshaji wa halmashauri yetu. Madiwani vivyo hivyo, mnapaswa mtambue afisa tarafa, lazima mumtambue dasi, lazima mumtambue mkuu wa wilaya, kwa sababu hii ni nafasi ya kiserikali ambayo ina wajibu wa kutimiza majukumu yake ndani ya wilaya hii, ambao halmashauri ndio muundo wa serikali katika wilaya. Kwa hiyo mimi kama mtendaji, kama msimamizi wa utendaji, natambua hilo kama rasi, natambua mkuu wa wilaya, namtambua dasi, namtambua afisa tarafa kwenye usimamizi na uendeshaji wa halmashauri zetu, kwenye ufuatiliaji wa maendeleo na sheria na taratibu ndani ya halmashauri yetu, natambua. Lakini pia natambua baraza la madiwani.
Natambua mwenyekiti wa halmashauri kwenye usimamizi na maamuzi ya mabaraza ya madiwani ambayo yanaamua mustakabali wa maendeleo yenu. Kwa jambo la msingi ni kwamba kila mmoja atimize wajibu wake ndani ya wigo wake. Waliotunga katiba na sheria kutambua kwamba patakuwa na mkuu wa wilaya, kutambua kwamba patakuwa na halmashauri, walijua kwamba hizi ni nafasi mbili ambazo hazishindani na badala yake zinashirikiana. Ndio. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, kwa kuwa mgeni rasmi yuko hapa na mimi ni mtendaji, yeye ndio mwenye mkoa, mimi na watumishi tu, lakini yeye sasa ndio mwenye mkoa na kila kitu, majeshi, usalama na mambo mengine yote, yeye ndio rais wa mkoa kama Mheshimiwa Rais alisema. Mimi nashughulika na watumishi na madiwani, watumieni wataalamu, mfanye maamuzi kwa mujibu wa taratibu na sheria. Ndio kazi ya wataalamu kwenye halmashauri. Na madiwani, hakikisheni kwamba mnafanya maazimio ndani ya baraza la madiwani kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa sheria. Azimio lolote la baraza la madiwani linalokiuka taratibu na linalokiuka sheria, linalokiuka kanuni halitekelezeki. Hiyo bado mpige makofi. Nasisitiza, maazimio yoyote yatakayofanywa na madiwani ambayo yanakiuka kanuni walizojiwekea wenyewe, yanayokiuka sheria za nchi, yanayokiuka katiba ya nchi hayatekelezeki. Kwa hiyo nisije kusikia kuna mtendaji ametekeleza azimio la baraza la madiwani ambalo liko kinyume cha sheria, ambalo liko kinyume cha katiba. Yaani kwa mfano rais anasema njia ni hii, alafu madiwani anasema njia nyingine. Wewe unaona kama haitekelezeki. Umeelewana? Tunakubaliana? Yaani nchi hii inaongozwa kwa sheria. Hakuna azimio lolote ambalo litakuwa linakiuka sheria afu useme ni azimio la madiwani. Hilo halipo. Kwa mkifanya maamuzi, hakikisheni watumia wataalamu kwamba maamuzi yetu ni haya, yamo ndani ya katiba, yamo ndani ya sheria, yamo ndani ya kanuni, safi kabisa. Kwa sababu hata bunge haliruhusiwi kufanya maamuzi ambayo yanakinzana na katiba. Tunajua hivyo. Hata bunge haliruhusiwi kufanya maamuzi ambayo yanakinzana na sheria. Tunajua hivyo. Sasa kama bunge lenyewe haliwezi kufanya maamuzi yanayokinzana na sheria na katiba, itakuwa baraza la madiwani? Nchi inaongozwa kwa katiba, kwa sheria. Ndio msingi wa uendeshaji wa nchi kuanzia ngazi ya juu pale mpaka ngazi ya kijiji.